Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwalimu wako Samson Fredrick ambaye nimejikita kufundisha sana masomo ya mahusiano, biashara, uchumi na mambo mbalimbali ya kijamii, lakini pia ni mwalimu wa Biblia. Leo nina topic nzuri ambayo natamani nikushirikishe. Topic inasema sababu 10 za wakaka kushindwa kuoa. Sababu 10 za wakaka kushindwa kuoa. Sababu 10 za wakaka kushindwa kuoa. Na kabla sijaendelea, ni kuombe usubscribe hapo ili ninapoweka mafundisho haya uwe wa kwanza kupata mafundisho haya. Lakini pia jinsi ninavyoendelea kufundisha, naomba uweke maoni yako kwenye sanduku la maoni hapo chini, lakini usiache kushare mafundisho haya kwa ndugu zako, rafiki zako, jamaa zako na watu unaowapenda. Leo tunakwenda kuangalia sababu 10 za wakaka kushindwa kuoa. Sababu 10 za wakaka kushindwa kuoa. Yapo mambo mengi sana ambayo yanaweza yakawafanya wakaka washindwe kuoa, lakini leo nimekuandalia sababu 10, sababu 10 ambapo kimsingi hizi sababu 10 zimekuwa ni sababu au ni vikwazo vikubwa ambavyo vimewafanya wakaka wengi kabisa kushindwa kuoa. Jambo la kwanza, uoga wa kuongeza majukumu. Uoga wa kuongeza majukumu. Mara nyingi sana wakaka huwa wanafikiri na kutafakari kwamba kama mimi mwenyewe kula yangu ni shida, kuvaa kwangu ni shida, namna ya kupata kodi tu ya kulipia chumba ni shida. Mimi mwenyewe ninakaa ghetto, nakaa na marafiki zangu watatu wanne ili tuweze kujichanga tulipie kodi. Au mimi mwenyewe bado ninakaa kwa wazazi, ninakula bure, ninalala bure, umeme napata bure, maji napata bure, ninakaa tu kwa wazazi. Hivi nikiingia kuoa itakuwaje? Kwa hiyo wanapokuwa wanajiuliza maswali mengi kama haya, yanawafanya au yanawapelekea kuogopa kwamba kama mimi mwenyewe kula yangu ni shida, itakuwaje nikiweka mtu wa pili, na huyo mtu wa pili baada ya muda si mrefu tutapata tena watoto na nini. Kwa hiyo wanaingia na uoga. Kwa hiyo ni sababu kubwa ambayo imewafanya vijana wengi kuogopa kuoa, ni wanaogopa kuongeza majukumu. Lakini ni vizuri wewe kaka uwe na kitu cha kufanya, jitahidi kufanya kazi kwa bidii ili uepukane na changamoto hii. Jambo la pili, kuchagua sana na tamaa kupita kiasi. Kuchagua sana na tamaa kupita kiasi. Wakaka wengi wamejikuta ni watu wa kuchagua sana, lakini ni watu wenye tamaa sana. Unaweza ukakuta mtu anaweza akawa na akamuona mdada huyu akamuona ni mzuri sana, lakini kesho akakutana na dada mwingine akaona ni mzuri zaidi ya wajana. Kesho kutwa akikutana na mwanamke mwingine anamuona ni mzuri zaidi kuliko yule wa juzi na wajana. Kwa hiyo mwanaume anapokuwa ni mtu wa kuchagua sana na mtu ambaye amejawa na tamaa, nikwambie unaweza ukajikuta unachelewa kuoa, kwa sababu wengine wanasema ngojea kwanza tuvute vute warembo waendelee kuzaliwa. Nikwambie ukiwa ni mtu wa kuchagua sana, unaweza ukajikuta unashindwa kuoa au ukachelewa kuoa kwa sababu ya tamaa. Kila unayemuona unatamani awe wa kwako, na kila unayemuona unaona ni mzuri kuliko yule uliyemuona kwanza. Hilo ni tatizo. Ni vizuri sana kujiwekea tu vigezo ambavyo ni vya msingi, na hivyo vikitimia ni vizuri uoe. Usiwe mtu wa kuchagua sana kupita kiasi, itakupotezea muda. Jambo la tatu, kuingiwa na mashaka unapokutana na wachumba wenye tamaa ya fedha kupita kiasi. Kuingiwa na mashaka unapokutana na wachumba wenye tamaa ya fedha kupita kiasi. Hii inatokea mara kadha wa kadha. Yamkini kijana amekuwa kwenye mahusiano yamkini kwa mara kadha wa kadha, lakini kwa bahati mbaya wadada ambao anakutana nao kwenye mahusiano wamekuwa ni wadada ambao wana tamaa ya fedha kupita kiasi. Kuna wadada ambao Unaweza ukawa umekutana nao kwenye mahusiano, yani ndani ya mwezi mmoja wa kwanza wa mahusiano amesha kuomba hela ya kushuka nywele, amesha kuomba hela ya kodi, ameshaomba umsaidie kumlipia mdogo wake ada, ameshaomba ununulie baba yake na mama yake gari, ameshaomba umnunulie kiwanja, ameshaomba umjengee baba yake na mama yake gari, nani nyumba, na wanunulie magari. Kwa hiyo unakuta ni mtu ambaye ana tamaa kupita kiasi. Na mwanaume anapopita kwenye mahusiano ambapo kila mtu anayekuwa naye kwenye mahusiano anakutana ana tabia ile ile ya mwanzo ya kupenda fedha kupita kiasi, wengi wao huwa wanarudi nyuma na kuona kwamba maisha ya mahusiano hawawezi. Lakini si kwamba hawawezi, ni kwa sababu tu wamekutana na watu ambao sio sahihi katika maisha yao. Lakini jambo la nne, hali mbaya za kiuchumi. Hali mbaya za kiuchumi. Unaweza ukakuta mkaka ni mpambanaji, anapambana, anajitahidi kufanya kazi kwa bidii, anajituma, lakini kila anachojaribu kukifanya akiendi kama vile anavyotaka kiende. Unakuta maisha yake yanakuwa ni maisha magumu ya kiuchumi. Kwa hiyo sababu za kiuchumi zinamfanya ashindwe kuingia kwenye mahusiano, kwa sababu mahusiano yanahitaji uwe na uwezo wa kujisimamia mwenyewe, uwe na uwezo wa kulipia chumba, ukodi chumba, uwe na uwezo wa kumlisha huyo mke wako unayetaka kuwa naye katika ndoa, uwe na uwezo wa kuhudumia watoto ukipata watoto, uwe na uwezo wa kufanya mambo kadha wa kadha, na hayo mambo yote yanahitaji pesa. Kwa hiyo mwanaume anapoona kwamba hali yake ya kiuchumi haiko vizuri, mara nyingi huwa wanarudi nyuma na kukata tamaa na kuchelewa au kutooa kabisa. Jambo la tano, mwanaume kushindwa kuchumbia, mwanaume kushindwa kutongoza. Wapo wanaume wengine ambao kiuhalisia ni wanaume ambao wanaona aibu sana, wanaona aibu na hawawezi kumkabili mwanamke na kueleza hisia zao za moyoni. Wakiwa wanaume wa kiasi au wa aina hii wanaoshindwa kuwakabili wanawake, nikwambie itakuwa ni ngumu sana kuoa, kwa sababu hauwezi kuoa bila kumfuata mwanamke na kumweleza hisia zako. Kwa hiyo ukiona wewe ni mwanaume ambaye unaogopa sana na unakuwa na wasiwasi na hofu kumfuata mdada na kumweleza hisia zako, unaweza ukajikuta unachelewa kuoa au ukashindwa kuoa kabisa. Ushauri wangu ni kwamba tafuta waliooa wakuelekeze namna ya kuweza kuwakabili wadada. Wadada ni rahisi sana kuwapata, lakini tafuta waliooa watakuelekeza kwa uzuri. Usiache kumfata mtu ambaye unaona kabisa ni sahihi kwako na anaweza akawa mke wako kwa sababu eti ya aibu na unashindwa kumapproach au kumtongoza au kumchumbia. Itakuwa ni jambo baya sana. Lakini jambo la sita, mwanaume anayepata huduma zote za ndoa kabla ya ndoa. Mwanaume anayepata huduma zote za ndoa kabla ya ndoa. Ni hakika sasa kwamba kuna wakaka ambao yani hawajaingia kwenye ndoa, lakini mambo yote ya kindoa wanayajua kuliko hata wanandoa wenyewe. Kama ni mambo yote ya kindoa, maana yake kuhusiana na tendo la ndoa wanafanya muda wowote wanaotaka na kwa wakati na kwa yeyote wanayemtaka. Watu wenye tabia hii mara nyingi wanaweza wakajikuta wanachelewa sana kuingia kwenye ndoa au hawaoi kabisa, kwa sababu yale mambo ambayo yangewasukuma kuingia kwenye ndoa tayari wanayapata. Akimtaka Ashura anampata, akimtaka Flora anampata, akimtaka yoyote anampata. Ana uwezo wa kufanya tendo la ndoa muda wowote na wakati wowote na kwa mtu yoyote anayemtaka. Mara nyingi watu kama hawa mara nyingi huwa wanajikuta wanachelewa sana kuoa au hawaoi kabisa, kwa sababu wanaamini kwamba akioa mapema atakuwa anajiwekea kauzibe, kwa sababu ataanza kufuatiliwa. Mbona umechelewa kurudi? Mbona meseji hii? Huyu ni nani? Anaogopa kuanza kuulizwa maswali hayo kwa sababu ni mtu mwenye tabia mbaya ya kulala na kila mwanamke Kwa hiyo ni sababu ambayo inawafanya wakaka wengi pia kushindwa kuoa au kuchelewa kuoa kabisa. Lakini sababu ya saba, mwanaume mwenye majukumu mazito ya kusaidia familia au wazazi wake. Mwanaume mwenye majukumu mazito ya kusaidia familia au wazazi wake. Kuna wanaume ambao unakuta wao ndio wa kwanza au wao ndio wamefanikiwa kidogo kiuchumi na ndio msaada kwa familia, ndio tegemezi kwa wazazi. Yamkini huyo mkaka ndio analipa ada ya wadogo zake, ndio anahakikisha kula kwa wazazi na wadogo zake. Kwa hiyo mkaka wa namna hii ambaye amekumbwa na majukumu mengi anajitahidi kuhakikisha kwamba anawafikisha kwanza ndugu zake kwenye level fulani ili baadaye aingie kuoa. Lakini anasahau ya kuwa atatumia muda mwingi kuwasomesha wadogo zake. Unaona kama mdogo wake ndio yuko labda darasa la kwanza mpaka afike chuo kikuu, sio leo, au ana majukumu mazito ya kifamilia, anajikuta anatumia muda mwingi sana kwa ajili ya issue au mambo ya kifamilia, na akajikuta anashindwa kuingia kwenye ndoa mapema. Kwa hiyo majukumu ya kifamilia au ya kutunza wazazi, hiyo inaweza ikawa ni sababu ambayo inaweza ikamfanya mkaka akashindwa kuingia kwenye ndoa mapema au asioe kabisa kwa ajili ya kupambana kwa ajili ya familia yake. Kwa sababu wengine wanafikiri kwamba akiingia kwenye ndoa ataanza kuulizwa, mshahara wako umepokea jana, mbona leo hauna hela? Kwa nini umetuma kwenu, nyumbani kwetu hujatuma? Kwa nini umefanya hivi? Kwa hiyo kuogopa maswali mengi, anaamua akae bila kuoa ili afanye mambo anayotaka au kuwasaidia familia na ndugu kwa ukaribu zaidi. Lakini jambo la nane, mwanaume aliyeumizwa na kujeruhiwa katika mahusiano. Mwanaume aliyeumizwa na kujeruhiwa katika mahusiano. Wapo wakaka wengi ambao wameshaingia kwenye mahusiano, inawezekana ikawa ni mara ya kwanza au mara ya pili au mara ya tatu, na katika mahusiano yote ambayo wameingia wamejikuta wameumizwa sana, wameumizwa vibaya. Wapo watu ambao wameingia kwenye mahusiano na katika mahusiano wanajikuta labda wanamsomesha mchumba labda kuanzia form 1 mpaka form 4, anamaliza anaingia kidato cha 5 mpaka cha 6, mchumba anaingia mpaka chuo kikuu. Lakini anapofika chuo kikuu, yule mdada ambaye amesomeshwa kwa gharama nyingi anaamua kuchukua mtu mwingine wa chuo na anamwacha huyu mkaka ambaye amejitahidi kumlipia gharama zote, amejitahidi kutafuta ada, amejitahidi kutafuta hela ya kukaa wakati uko shuleni huko kulipia bweni, amejitahidi kutafuta hela na kumsupport kwa nguvu zake zote, lakini mwisho wa safari mdada anasema, samahani, mimi sasa hivi nina mtu wangu mwingine. Kwa hiyo unakuta mkaka amejeruhiwa kwa kiwango cha juu sana, na inawezekana akawa amefanya hivyo mara moja au mara mbili au mara tatu, na ikawa imemuumiza sana, na akaona kwamba hana haja ya kuingia tena kwenye mahusiano, kwamba mahusiano ni mahusiano ambayo yanamtesa. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sababu nyingine ambayo inaweza ikamfanya mkaka akashindwa kuoa au asitamani kabisa kuoa. Jambo la tisa, mwanaume mwenye kukata tamaa mapema. Asili ya mwanaume ni kwamba anatakiwa awe mpambanaji, mwanaume awe mtu ambaye hatakiwi kukata tamaa mapema, lakini watu hatulingani. Kuna wanaume ambao wana asili ya kukata tamaa mapema. Yamkini anaweza akawa amempenda mdada na amemfuata mdada, amemweleza mara ya kwanza, amemweleza mara ya pili, lakini mdada bado haonekani kumwelewa, na kwa sababu hiyo akaamua kukata tamaa mapema. Kuna wadada ambao ni wagumu, ili kumpata unatakiwa uweke malengo ya kumfuatilia mara kwa mara, mara kwa mara na mara kwa mara. Lakini unapokwenda kumapproach mara moja au mara mbili na ukaona haeleweki ukakata tamaa, unaweza ukajikuta unashindwa kumpata yule ambaye Mungu amekuandalia. Kwa hiyo wakaka wengi wanashindwa kuingia kwenye mahusiano na kuoa kwa sababu ni watu wenye tabia ya kukata tamaa mapema. Lakini jambo la kumi ni kwamba mwanaume ambaye ameathiriwa na ndoa ya wazazi wake. Wapo wanaume ambao walipokuwa kwao wakaona wazazi wao wanavyoishi kwamba ni watu ambao Ni watu ambao wameishi ndoa ambazo hazina ushuhuda. Haiwezi kupita siku bila kugombana, haiwezi kupita siku bila kutukanana, haiwezi kupita siku bila kuwa na vikao vya kusuluhisha. Mara huyu kachukua mwiko kampiga baba, baba kachukua mkanda kampiga mama, mara huyu, yaani ni vurugu mechi katika ndoa. Wanaume wengi ambao wamelelewa katika ndoa ambazo zina ugumu, zina magomvi, zina shida zenye changamoto, mara nyingi huwa wanaogopa kuingia, wakihisi kwamba wakiingia kwenye mahusiano yatawakuta kama yale ambayo ameyaona kwa wazazi wake. Kwa hiyo hizi ni sababu 10. Hizi ni sababu 10 za wakaka kushindwa kuoa. Ni sababu 10 za wakaka kushindwa kuoa au wakaka wengi kuchelewa kuoa kabisa. Kwa hiyo kama katika sababu hizi ni sababu ambazo zinaweza zikawa zimekugusa na umeona nimeongea sehemu ambapo na wewe umekwama na unaona mafundisho haya yatakusaidia, niombe uandike comment yako kwenye sanduku la maoni. Lakini usisahau kitu kimoja, ndugu yangu mtazamaji, hakikisha una subscribe. Kuna kakengele hapo utakaona subscribe hapo. Lakini pia usiache kushare video hii kwa mchumba wako, ndugu zako, rafiki zako na watu unaowapenda sana. Ni mimi mwalimu wako Samson Fredrick, nikutakie uwe na siku njema. Amen.